Ya mame wala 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 hapo. Hii hapa ni Mganza TV. Langu jina naitwa Aleseremaog. Welcome now to today. So tumekuja maeneo fulani hivi kwenye ofisi ya jamaa mmoja. Tunataka tupige story. Oya mwangu, unaweza ukakaa na ukasit ili tuweze kuongea zaidi hapa hivi.
Haina noma.
So channel hii ni channel ambayo inakuletea mambo mengi kibao, lakini siku ya leo so tumeona sio mbaya tuweze kuongea na jamaa yetu hapa. Yeye ni mrushaji wa nyimbo library. So anafanya kazi na mambo yanaendelea good good. So atajitambulisha hapa tujue ni nani, alafu pia usika wake tutajua mambo mengi kuhusiana na yeye. Oya, inakuwaje mzee baba?
Mzee baba inakuwa kama kawaida unavyoona.
Kama kawa mwanangu uongo.
Ndio.
So watazamaji wanahitaji kujitambulisha hapa, lakini tunaomba sauti yako kwa sababu tunajua hatuna boom mic, tunatumia tu kamera, tunajua. Yeah, tupatie sauti yako kidogo kwa kujitambulisha. You are welcome now.
Kwa majina mimi natambulika kama Mkono au ukipenda kunipata kwa kazi yangu niite Jita Boy, Jita Boy Maseason. Napatikana Majengo pande za Mganza hivi.
Unapatikana Majengo pande za Mganza. Oya, ese mtazamaji ambaye unatazama, hii hapa ni mkoa wa Geita, wilaya ya Chato, maeneo fulani hivi pande za Mganza. So tuko mkabala na poli la taifa la Burigi Chato. Mwanzoni kabisa ukiwa unaingia hapa poli la taifa Burigi Chato ndo maeneo tuliyopo. Na kijiji hiki ni kijiji cha Mkorani. Maeneo hayo ukifika tu fresh unampata mjamaa, amechill, amepoa. Yaani yuko good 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 sana.
Kama
So kwa hiyo unaambia watu kwamba kuhusiana na maseason na nini, mapicha picha nini fresh, yani hapa tunapata huduma zote yani, au sio?
Hapo ndo kisima cha burudani.
Hapa ndo kisima cha burudani.
Ndio.
Aisee mwanangu, mimi nilikuwa ninataka kujua kuhusiana na hii kazi vipi inalipa au ndo vile unyama tu yani wa kawaida?
Siku zote kazi ukifanya malengo inalipa, ila ndo kama hivyo wengi tunafanya tu mradi unafanya kazi, kwa hiyo unajikuta unaambulia bure, lakini ukifanya kazi na malengo lazima utambulia chochote kile.
Yeah, tukiangalia mwanangu umepiga unyama hapo chini, umepiga raba fulani amazing. So hem, toa sauti kabisa tujue hii raba imeenda kwa shilingi ngapi mwanangu?
Hii labda unaipata kwa pande za hapo Mganza shilingi 25,000.
25.
25 naishi nayo.
Unyama tu au sio?
Ndio.
So na unajua kiukweli kuna tetesi fulani hivi wa watu ambao mnarusha nyimbo nyie na ambao mnarusha movie kiukweli nasikia wake za watu nyie mnakamata sana au ni vipi imekaaje mwanangu, hebu tuambie kwa sababu tumekutana na wewe.
Hapana, ni kulingana na mtu jinsi alivyo.
Au sio?
Ukiendekeza hayo mambo lazima wake za watu upite nao, lakini kwa jinsi mimi nilivyo nabidi na kazi yangu ili kwa baadaye niendeleze kipato changu. Naona bado najitafuta tafuta hapo, kipato chenyewe bado kidogo.
Oh. Mwana mwanangu kama vile unyama, mbona kipato kikubwa hiki mwanangu?
Hamna, ukiangalia bado kuna magepo hapo, unahitaji kuongeza CD.
Maana mzigo kwani umesimamia una GB ngapi kompyuta kama kompyuta yenyewe jinsi ilivyo?
Mzigo hapo kwa sasa na GB kama 10,000 tu hapo hivi.
GB 10,000.
Na
Mwanangu unyama sana kwa maeneo ya kijijini huku. So mnapiga mwingi kwa sababu ukiwa na GB hiyo 10,000 kiukweli mzigo kwanza unakuwa mwingi, alafu mteja anakuwa na enjoy.
uhakika.
Vipi natokea kuna kipindi labda uliwahi kuwa na GB ndogo kwenye nani, kwenye kompyuta, kwamba ulianzia na GB 10,000 au inakuwaje?
Hapana, nilianza na GB 2,000 tu. Nilianza na GB 2,000 nikawa najitafuta hivyo na kutunza kipato, nikawa naongeza hivyo hivyo.
Au sio?
Lakini sasa sina GB 10,000 hapa, kazi inaendelea.
Ningetaka kumjua huyu mwamba ambaye anatabasamu hapa, huyu mwamba. Huyu mwamba vipi, ni jamaa yako au?
Huyu mama ni rafiki yangu toka zamani sana, huyu jamaa tunapendana.
Hebu mwambie aachane na masuala ya kuangalia simu afu tuongee naye kidogo. Oya mwanangu, kati foni mwanangu, kati foni, kati foni, waambie madogo wakati foni kwanza tuongee, tupige mastori. Naona mwanangu mmekaa unyama sana. Sasa unajua mwanangu kuna swali fulani hivi la uchokozi nimejaribu kumuulizia jamaa. Ila nataka nijue kuhusiana na wewe. Mwanangu, huyu jamaa kweli atudarandii wanawake zetu kweli mwanangu?
Huyu jamaa lazima atuchukulie mademu zetu.
Maana tunajua nikiangalia huko kuna unyama mwingi alafu masi unajua
Mwenyewe tunamuona jinsi alivyokaa, amekaa kimademu, kuchukua mademu za watu.
Hapana.
zile movie za Wahindi Wahindi ni
Hizi kazi lazima uwe smart ndio utaendana na watu. Sio watu wanakuta huko rafu rafu.
Yeah.
Haipendezi.
au sio?
Unakuta mtu huko smart naye.
So mwanangu umeajiriwa inakuwaje?
Hapa hii ni ofisi yangu kabisa hii.
Ofisi yako?
Nimejitafuta kidogo kidogo, lazima sisi.
Ndio. So, mwanangu, I say hongera sana kwa sababu ni vijana wachache ambao wanafanya hizi mishe, alafu mwisho wa siku wanajitengenezea ofisi na nini, tofauti na ile kwamba wewe kujifikiriaga kwamba labda uchukue pesa uende kupiga bia ukale na watoto fulu mabususu mabata na nini,
Kwa hilo lipo, lakini ni kwa mbeleni, ukishajipata hayo mambo yapo tu, sio ya kukurupukia.
au sio?
Ndio.
Da, kudaradeki. I say kiukweli mimi niseme tu kwamba wow, afu hongera. Vipi kuhusiana na mauzo yanaendaje kuhusiana na kwa siku, wiki, mwezi, unaendaje hapo?
Hapa kwetu sisi kwa siku unaweza kupata hata na 10,000 kulingana na jinsi wateja ambao wameamka, namna leo tuseme wamefanyaje vile.
Kutokana na ile hali tu ambayo inajitokeza, au sio?
Kulingana kama leo ni siku ya Jumanne, watu wanafuatia sana miendelezo.
Sawa.
Kwa hiyo tumani kwa leo kutakuwa na hela, japokuwa umeme ndio hivi tena umekata, lakini na imani utarudi mida mida hapo, tutapata hela zetu, maisha yataendelea.
Eti tupia basi huo wewe. Kwa kompyuta wadau watakuja tu wachukue ile ya pasi ile.
Au sio? So mwanangu, tuende upande wa mademu, inakuwaje mwanangu? Una mtoto ambaye labda anakupapasa papasa? Maana nishaona mara kibao sana watu wengi ambao unakuta wana mishe za namna hii, pembeni kidogo unakuta anakwepo demu anakuwa anamgusa gusa. Sema kwa sababu hatupo hapa. Yaani hatupo sisi, huwa hatukai hapa na nini, ila najua haijawahi kutokea hiyo, labda una demu kweli wewe mwanangu?
Kuhusu mademu lazima wanaye wa kukuliwaza moja moja hivyo tunatoka naye.
Au sio?
Mlima mrefu yuko
Da, kudadeki. Sema wana wanasemaje, lakini hawakudadandi labda kukupiga nini.
Hapana.
Wewe katika ukitaka sana huo.
Naona umeme umerudi hapo.
Naona umeme urudi, tuendelee na kazi yetu.
So tuendelee na kazi, unaweza kuwasha tu tukaendelea na mastori tunajua.
Okay.
Na wateja wakiwa wanaendelea fresh tu tunagonga.
Hela konka umutogu.
Oza, lakini vipi mashabiki wanasemaje, watu ambao wanakuja hapa wateja na nini?
Mashabiki wanasema huduma ipo, tena huduma nzuri tu.
Sema unajua madogo wanazingua. Dogo anazingua huyu, anaongea vitu vingi sana. Lakini mwisho wa siku unajipigia pesa zako nini na nini, au sio?
Ndio.
Mashine ndio hii hapa, uongo?
Mashine hapo inaridi kuwaka.
Kwamba mtoto ni kwamba mtoto ni amani, baba ni fitina.
Au sio? Jamaa wako anazingua huyu, yuko busy sana mwanangu.
Jamani, ana stories za
So all up sana mwanangu, tukuache uendelee kupiga kazi, ila kwa ushauri zaidi, labda kwa kumalizia, unapenda kuwashauri kitu gani vijana ambao wanakutazama kwa muda huu?
poa poa, mimi kuwashauri vijana wenzangu kwamba wapige kazi. Haya maisha huku mbeleni tunakoelekea sio vizuri.
Au sio mwanangu?
Kulingana sasa hii ajira ni chache.
Tuache kudarandia nini?
Ndio, kwa ukipata nafasi itumie.
Au sio? So
Tengeneza japo kwa kamtaji uendelee, maana
yap.
maisha yanajitengeneza, unatengeneza maisha ukiwa bado mdogo.
Bado mdogo. Vipi kuhusiana na kukupata? Tunakupata vipi sasa mwanangu?
Kunipata kwangu hapa unaweza
Wakufanyeje?
Anazingua jamaa. Oya mwanangu, achana na huyo jamaa.
Na unaweza ukatudownload kwenye YouTube, tunapatikana
Asa mwanangu unapatikana kwenye YouTube kwa jina gani?
Nenda WhatsApp huko.
hapo unaweza kaandika Jita Boy tu hapo, unaweza kanipata
kwa jina la Jita Boy hapo.
Jita Boy.
Jita Boy Maseason.
Sasa Jita Boy Maseason na huyo jamaa wako aliyekuja muda huu inakuwaje? Au na yeye ndo kampuni moja nini?
Huyu ndo kampuni letu huyu, maana naye ana kiofisi hapo pembeni hapo, naona amejia miendelezo.
Kampuni ni moja hii.
So soon tutaongea naye pia tujue kitu gani ambacho kinaendelea zaidi, au sio mwanangu?
Namna kama kawa.
Poa poa.
Unakaribishwa,
Haina noma.
Kwa hiyo Facebook kule nini, kwenye ma Instagram kule, kwenye ma TikTok inakuwaje hapo?
unakaribishwa.
Tunapatikana, andika Jita Boy Maseason.
Tunapatikana wote.
Jita Boy.
Jita Maseason.
Jita Boy.
E bwana, mtazamaji ambaye unatazama video hii, so hawa ni vijana ambao wameweza kujiamua, kujiamsha na kupiga kazi weki weki sana, na wanapiga hela mpunga mwingi.
Unyama ni mwingi.
Na wewe kama ni kijana ambaye unatamani kufanya kazi hii, so unaweza, unashauriwa, na tumewasikia wanaongea hapa kuhusiana na masuala ya namna wanavyopiga pesa. So usikae nyumbani tu afu mwisho wa siku hakuna kinachoendelea. Na kuomba kama ambavyo ameweza kutoa ushauri wake, piga kazi ukiwa bado kijana. Langu jina naitwa Aleseremaog, ni Mganza TV online, na unaipata kila siku, na ili kuweza kupata good notification kila siku, naomba subscribe kwenye my YouTube channel ili kuweza kuwa wa kwanza. So niseme tena, next time again, see you at tomorrow.